Na matokeo yake Magufuli amekufa. Na wakati anaelekea kumaliza, anaanza kuuma, Mungu akasema ngoja nichukue. Akamchukua Magufuli. Na amemchukua Magufuli, Watanzania ndio wanarudi, wanaanza kukumbuka, wanaanza kuona kwamba oh, kumbe huyu mtu alikuwa ni wa muhimu sana. Hakika kabisa Magufuli umeondoka. Oh baba umelala yoyo. Wakaimba na nyimbo, umelala yo, baba umelala oh, umetuacha. Unafiki! Wakati mwanzo alikuwepo, walimuita dikteta, walimuita ni namna gani, walimuita fai, walimuita ni msukuma gaidi, walimuita ana njia za kikoloni, lakini baada ya kufa. Watanzania muwe na shukrani kwa Mungu wenu, mmepewa nchi na marais wanaokuja ndani yake. Bwana ameweka ratiba kwenye nchi ya Tanzania na ameweka ratiba ya kuinua marais kwa ratiba yake ya kukamilisha unabii wake katika ulimwengu huu. Maana dunia isingekamilika kuitwa dunia kama kusipokuwepo na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ratiba yote ya marais wanaotokea katika nchi ya Tanzania wote wameratibiwa na mbingu. Haijalishi wataingia kwa mabavu, haijalishi wataingia kwa madhaifu, haijalishi wataingia kwa kunyonga watu, haijalishi wataingia kwa kupigisha watu misamba, haijalishi wataingia kwa kutukana watu, haijalishi wataingia kwa kuchinja watu, ili mradi wamewekwa pale. Mungu hawezi kuruhusu taifa lolote litawaliwe na kiumbe ambaye hakumweka Mungu. Bwana ameweka ratiba zake, kila taifa litatawaliwa na rais ambaye Mungu kamchagua. Haijalishi ni wa Chadema, haijalishi ni wa CCM, haijalishi ni wa demokrasia gani, mahala popote, iwe Uganda, iwe na madhaifu yakoje, ni rais kachaguliwa na Mungu na madhaifu yake na mapungufu yake na umwehu wake na elimu yake na udikteta wake. Mungu aliratibu toka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Tanzania Mungu aliichola ya kwamba kutakuwa na wabunge wanyang'anyi, watakuwepo wabunge wenye wema, watakuwepo wabunge weledi wazuri, watakuwepo mawaziri wanyang'anyi, watakuwepo watu mbalimbali, watakuwepo. Mungu alikwisha kuratibu ratiba. Wa Tanzania muwe na shukurani kwa viongozi na serikali, mjue ya kwamba kila ratiba inayoendelea katika nchi ya Tanzania ya watawala wote wamewekwa na Mungu. Haijalishi kwamba yuko kinyume na imani yako, yuko kinyume na dhehebu lako, yuko kinyume na matakwa yako, ili mradi ni rais.